Watu wawili wamejeruhiwa vibaya maeneo ya Umoja, eneo bunge la Embakasi Magharibi, baada mtu anayeaminika kuwa mlinzi wa mbunge wa eneo hilo kufyatua risasi baada ya purukushani. Wawili hao walikimbizwa kwenye hospitali ya Mama Lucy ambapo mmoja akahamishwa kwenye hospitali ya Kenyatta kupata matibabu maalum. Kwa mujibu wa aliyekuwa mbunge wa Embakasi Magharibi George Theuri, walinzi wa Mark Mwenje ambaye ni mbunge wa sehemu hizo walivamia sehemu hiyo na lengo la kumfurusha jamaa ambaye ameweka konteina sehemu hizo. Konteina hiyo inatumika kama mgahawa ambapo muhusika anauza vyakula. Majibizano yalikurupuka na kupelekea wawili hao kupigwa risasi na mtu anayeaminika kuwa mmoja wa walinzi wa mbunge wa eneo hilo, Mheshimiwa Mark Mwenje. Huyu hapa aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Embakasi Magharibi George Theuri akisimulia yalotokea.
Hivi mnatuona saa hii tuko na patients wawili, na mmoja amepigwa risasi tatu na mmoja amepigwa risasi moja kwa mguu. So ilikuwa ni pale kwa swimming pool, na hapo ndio hii vurugu yote imeanza. Na kusikia, kwa sababu mimi nilikuwa kazini, ni simu nimepigiwa nikaambiwa kuna confrontation iko hapo kwa swimming pool, na hiyo confrontation imekuwa between the residents na the current MP hapa. So kitu imefanyika ni kwamba kijana mmoja nasikia wanasema ni bodyguard ya mheshimiwa, ndiye ametoa bunduki yake akaweza kufiatulia hao vijana risasi. One of the patients ule yuko hapa kwa ward, in fact as tunaongea yuko na crutches. So in other words ni mtu hata haezi fanya chochote kile because ni mtu alikuwa on crutches. Huyo amepigwa ya mguu. Huyo mwingine naye ni kijana tu wa mtaa, na yeye alikuwa katika harakati ya kwenda kujua ni nini inafanyika. So katika hiyo harakati wakiongea, ndio amefuatiliwa risasi tatu.
Ningependa kujua mheshimiwa, nini haswa ni chanzo cha kisa hiki?
Walikuwa na bomoa structures ziko pale kwa swimming pool. Kuna swimming pool tulitengeneza pale Umoja One Primary School, na huyu hata ndio mwenye hiyo structure. Na as tunaongea ni kwamba yeye the current MP ameleta watu wakaanza kubomoa hiyo structure ilikuwa hapo. So katika hiyo harakati mke wa huyu akaanza kupiga nduru kwa sababu anashindwa ni nini, because you know hata kwa facility yoyote, mimi hata nikiwa MP, consent inatoka kwa the head teacher. And vile unaona hapa saa hii ni mheshimiwa alikuwa amekuja na hao watu wake kuanza kubomoa, because hata videos tuko nazo wakibomoa, na huyu hata anaweza waambia story vile alimpigia akamwambia enda kule utaenda.
Anayemiliki kontena hiyo anasisitiza kuwa aliruhusiwa na usimamizi wa shule kuweka kontena hiyo sehemu hizo ndio angalau apate riziki. Alikuwa na haya ya kusema. Napenda kujua kwa heshima yako, hebu nisimulie kisa hicho kimekuwaje?
Well, sasa of late nimekuwa nikiambiwa nitoe hiyo container kwa hiyo premise na the current MP.
Kuna wewe.
Na kulingana vile, okay, tuseme kisheria, management ya shule ndio imeniidhinisha mimi niwe pale kama service provider, na sio mimi peke yangu, kuna wengine wengi, na mimi sikuwa pale. So by the time nifike it had already happened, na umesikia hao mavijana wawili wameshutiwa. Sasa kwanza hao ndio tunashughulikia tujue, in fact hata wanafanywa transfer waende facility kubwa kidogo, at least kama huyo mmoja yuko in critical condition, maybe life yake iseviwe. Yes.
Ningependa kujua kuna wakati fulani umeshawahi pewa notisi ya kutoa hiyo container?
Mimi sijawahi patiwa notice na shule ama sijawahi pewa notice. Yes.
Naam, umesikia kutoka kwa wakaaji wa sehemu hizi na vilevile aliyekuwa mbunge wa sehemu hizi ambaye anajulikana kama Theuri ametueleza moja mbili tatu kutokana na tokeo ambalo limewatamausha wakaaji wa sehemu hizi eneo bunge la Embakasi Magharibi ndani ya gatuzi la Nairobi. Niite Fazul wa Habari 254 na vilevile wengine wananiita Sauti ya Mjomba.